Sana sana. Kwanza mmefika kwa wakati kwenye moto, lakini vile vile mmeweza kuuzima kwa wakati. Kwa hiyo siku ya leo imepita salama usalimini pasipo malalamiko yote kwa wananchi. Tunawashukuru sana. Lakini tunawashukuru vile vile kwa kikao cha jana ambacho afisa biashara wetu mkoa alikisimamia vizuri sana. Na sisi kama halmashauri zetu za jiji pamoja na manispaa tukopo tunasema zimamoto kwa sababu iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, sisi haituhusu. Shida zao ni za wizara, sisi hazituhusu. Lakini jana mmeweza kujishusha na sisi tunawaahidini tu tutakuwa bega kwa bega na nyinyi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwa hilo. Pindi ambapo mtahitaji support yetu tutawasupport. Lakini kaimu mkuu wa mkoa ambaye pia ni kaimu mkuu wa wilaya ya Ilala, tulipokwenda kuangalia shule ya sekondari kuna kitu pale nimejifunza katika mabweni yetu. Tumeziona fire extinguisher zile, lakini sikuona hata moja ambayo labda ilifunguliwa kuzima ule moto. Kwa hiyo nitoe wito kwa jeshi la zimamoto, sasa mtoke kwenye ofisi zenu muingie kwenye mabweni ya shule zetu zikopo Dar es Salaam, muweze kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanalala kwenye bweni. Pindi moto unapotokea wao waweze kuuzima moto ule. Lakini vile vile moto unaweza ukawa balaa, lakini moto unaweza ukawa na neema. Tumeona juzi limeungua soko la Mchikichini, lakini kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ametoa tamko kwamba lile eneo sasa ni la wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Wa machinga oye! Kuona zile propaganda ambazo zilikuwa zinaenea kwamba meya ameshirikiana na viongozi wameliuza lile soko, wamelipiga moto ili mradi sisi tuondoke. Ndugu zanguni, Dar es Salaam ni kiwanda cha kuzalisha propaganda. Kwa ukiishi Dar es Salaam basi ujue kabisa propaganda, yani la heri la shari wewe lipokee tu. Ukweli umethibitika kwamba pale ni sehemu ya wamachinga, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametuelekeza. Baada ya kumaliza soko la Kariakoo, soko la Jangwani, baadaye sasa tutaingia makubaliano namna gani tutawaboreshea soko lao wamachinga. Wamachinga oye! Mama Samia oye! Na hii inaonyesha tuna rais ambaye ana huruma na wananchi wake. Baada ya kusema hayo, kakaangu Gondwe,